Sababu ya kutengenezewa shughuli zetu kupitia kikao hichi tunachosikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na wale ambao wenye maradhi, Mola atutibie maradhi yetu, tuondolee shida zetu na misukosuko tuliyonayo kwa siri ya mafundisho ya Mtume tunayosikiliza. Tufutie sisi madhambi yetu na wazazi wetu na mashehe zetu, na mwezi mtukufu wa Ramadhani uondoke tumekubaliwa toba zetu kwa dua tunazomuomba usiku na mchana. Leo tutaendelea na uradi wetu ule tuliokuwa tukizungumza jana, namna ya kuzihifadhi amani. Yaani jana tumegusia kwamba kuna mambo ukiyafanya yanapelekea kuharibu amani zako. Leo tena tunaendelea na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Abu Huraira amesema, la yajtamiu fi jawfi abdi mu'min ghubarun fi sabilillah wa fayhu jahannam, wa fayhu jahannam, kwamba la yajtamiu fi jawfi abdi mu'min, haikusanyiki ndani ya Muislamu katika mwili wake ghubaru fi sabilillah, vumbi ambalo anaolipata wakati anakwenda katika mambo ya Mungu. Yaani wewe wakati unakuja labda masjid, ile vumbi vumbi ile unayoipata ile haikusanyiki wa faihu jahannam. Faihu tunasema ni ule mvuke, moto ndio kinachokusudiwa. Ikiwa wewe ulikuwa unajitoa unapata vumbi kwenda kwenye mambo ya Mungu, lile vumbi unalolipata ni kinga kwako, hauwezi kukutana na moto wa jahannam. Tumswalie Mtume Muhammad. Ambayo hii inaweza kuwa kawaida, kumbe lile vumbi vumbi unalipata wakati unaenda kusikiliza durusi mbalimbali, kwenda katika jambo la Mungu, kwenye harakati mbalimbali, lile vumbi unalolipata lile midhali unakwenda fi sabilillah, basi haliwezi kukusanyika pamoja na moto wa jahannam, kwa maana kwamba lile vumbi unaloliona lile ni kinga kwako ya moto wa jahannam. Nini hadithi hii inaanza kutueleza? Inatuhimiza umuhimu wa kuyaendea majambo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, na lile vumbi tunalolipata wakati tunafanya harakati zetu za kwenda katika masala yale ndiyo kinga ya kuto sisi kuingia katika moto wa jahannam. Jambo la kwanza, Mola tujalie hizo vumbi tunazozipata kuendea mambo ya Mungu katika sala na mambo ya kheri iwe ndio hivyo katika kutukinga na tuhifadhi tusiingie katika jahannam inshallah. Mtume akaendelea katika hadithi hii akasema, wala yajtamiu fi jawfi abidi al-iman wal hasad, na haikusanyiki na kukaa pamoja ndani ya mwili wa mwanadamu imani na hasad. Hivi vitu viwili havitakiwi kuwepo pamoja, imani na hasad, ambayo ndio maradhi yanayotushambulia kwa kasi sana kushinda maradhi yoyote unayojua wewe. Bakteria zile zimekuangamiza, jafuma zote zile unazozijua nyinyi zinazoshambulia kwa maradhi ya haraka na kuumiza na kuua, bado haijafikia daraja ya hasad. Hasad ni maradhi ya hatari sana.
Kwa hiyo imani haitakiwi kusanyikane na hasad ndani ya mtu mmoja katika muumini, kwa Muislamu. Muislamu anatakiwa ajitenge mbali na hasad. Hayo ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu akayafafanua mwenyewe. Sababu hizi hadithi ni kama vile Qur'ani pia huwa zinafasiriana zenyewe kwa wenyewe, baadhi ya aya nyingi zinafasiriana, chache hazifasiriana, na baadhi ya hadithi nyingi huwa zinafasiriana zenyewe kwa zenyewe, kwa hadithi chache. Anasema Mtume katika kutuelezea hadithi kama hii akatuambia, iyyakum wal hasada, katika kufafanua hiyo hadithi. Kwa hiyo vitu viwili, imani na hasada, haitakiwi kukaa pamoja katika kwa muumini, yani kwa jaufu inakusudiwa moyo, sawa, ndani ya nafsi yako, ndani ya mwili wako, takiwa. Kwa nini Mtume anatukataza? Ndio anasema iyyakum wal hasada, iyyakum wal hasada, jitengeni mbali na husda. Kwa nini yeye Mtume wa Allah unatuambia tujitenge mbali na husda? Hasad, anasema fa innal hasada yaakulu hasanati kama taakulu an-naru al-hataba. Hasadi inashambulia mema ya mtu kama vile moto unapozishambulia kuni. Hasad, unaweza kuwa unafunga Ramadhani, unaweza kuwa wewe unakwenda unatoa zaka, unakwenda kufanya ibada ya haji na amali zingine nyingi, lakini wewe ni mtu mwenye hasad. Basi yale mema unayofanya, unasali, unafunga, kwa kuwa wewe hutaki kujiepusha na haya maradhi ya hasad, unakuta mema yako yanashambuliwa kama vile moto unavyoshambulia kuni. Au qala, au katika riwaya nyingine anasema al-ushba, majani makavu yaliyokauka, ukipiga kibiriti. Sasa kwa nini wewe hivyo? Kwa nini uharibu amali zako kwa kitu unaweza ukakiacha ukaridhika? Na tatizo la hasad chanzo chake ni kutokuridhika na ile mipango ya Mungu aliyokupangia. Waridha bima qasama Allahu lak. Mtume Muhammad anasema tosheka na kile alichokugawia Allah, tosheka na mgao wake Allah. Mtu yoyote asiyokubali kutosheka na kile Mola alichomgawia, lazima aingie kwenye husda, lazima aingie katika hasad, kwa sababu yeye kila siku atakuwa anawaangalia wenzake namna gani wanakwenda juu, wanafanikiwa, roho inauma, anaanza chuki na hasad na kuanza kutafuta ubaya. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam msiwatazame wale wa juu waliofanikiwa kule, watazameni wale wa chini yenu, utajiona wewe kuna ambao unawashinda. Wakati wewe unalalamika hauna viatu vizuri, unavaa ndara na viatu vyenyewe ambavyo unaona kwamba havina thamani. Kuna wengine kwa wakati miguu hawana miguu, hata viatu hawatamani, wanatamani walikuwa wanaona miguu tu kamili kama ya kwako. Sasa wako ambao na wewe unawashinda. Sasa hebu watizameni wale watu wa chini yenu, Mtume anasema msitizame wale watu wa juu yenu. Mkiwatizama wale watu wa juu yenu mtajikuta mnadharau neema alizokupeni Allah, mnazidogosha, mnaona kwamba hamna neema, kumbe neema mnazo. Na haya ndio matatizo yanayotushambulia. Mola anasema ahum yaksimuna rahmata rabbika nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya yattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Bali wao ndio wanaogawa rehema za Mwenyezi Mungu. Hapana, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, sisi ndio tunawagawia watu maisha yao. Wewe uwe na hichi ukose hichi, mwingine apate kile, yule akose kile, wewe uwe na hichi, ndiyo maisha. Sasa waridha bima qasama Allahu lak, tosheka na mgao wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyokugawia. Tatizo letu sisi ni kuto kule kuridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alichokupa.
Tarehe tutazokuja kuziona katika baadhi ya durusi tunaendelea nazo. Kuna baadhi ya waja wema wamefanya mambo makubwa, utashangaa katika hii dunia, lakini wao walitosheka, yeye walitosheka na Allah, wakatosheka na mtume wao, basi wakatosheka na dini yao. Katika haya maisha chochote tukipata, alhamdulillah, lakini wao hasa wako tayari katika kumridhisha Mungu, wamemridhia Mungu na mtume na dini yao. Hicho ndio jambo kubwa kwao. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika hali hii. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuendelea na somo letu hili kwamba alhasadu yaakulu alhasanati kama taakulu an-naru alhataba. Kama tulivyoona, hasad inashambulia mema ya watu. Unaswali, lakini kama una hasad ujue kuna vitu vinapungua, amali zinaliwa, zinateketezwa, saumu, swala, nini zinakwenda. Anasema wasadaqatu tutfi'u alkhati'ata kama yutfi'u alma'u an-nar. Hizi sadaka hizi huwa zinazimisha makosa, kwa maana kwamba zinaondosha makosa kama vile maji yanavyozimisha moto. Hii ni mifano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupa kwamba unapotoa sadaka kwa wingi, ukawa na tabia ya kutoa sadaka, basi ile sadaka zako zinaenda kufuta, kwa maana kuzimisha makosa yako, kama vile unapouona moto unapozimwa na maji. Lakini hapa mtu hana habari, sijui kwa sababu haoni namna gani ile sadaka akitoa, alafu ile sadaka inageuka mfano wa maji kwenda kuzimisha. Tumelazimishwa sisi alladhina yu'minuna bil ghaib. Imani ni kuamini ghaib. Yaani Mtume kisha kueleza hivyo ndio uamini hivyo. Mungu sasa hivi inawezekana bwana? Ndiyo inawezekana. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analeta tashbihi hapa ya kufananisha namna maji yanapozimisha moto ndio vile sadaka zinavyofuta madhambi. Tunaambiwa nini hapa? Tunahimizwa katika hadithi hii kwamba tujilazimishe sana kutoa sadaka. Yaani kwa Muislamu haitakikani yeye kuanzia asubuhi mpaka jua linazama eti anaenda kulala anatoa sadaka. Tukiwi. Yaani hakikisha umetoa sadaka, uzimishe yale madhambi, sababu wallahu yuridu an yatuba alaykum, wallahu yuridu an yatuba alaykum. Mola anasema katika sura An-Nisa 27, wallahu yuridu an yatuba alaykum. Mola yuridu fi'l mudhari yufidu istimrar wa tajaddud, kwa maana Mwenyezi Mungu yeye anaendelea siku zote muda wote mpaka sasa. Mwenyezi Mungu yeye anaendelea, anataka sisi azikubali toba zetu. Yeye Mungu anatusubiria sisi, yeye Mungu anataka akubali toba zetu. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan 'azima. Lakini kuna watu wenyewe kila siku wenyewe wanataka wabadilishe madhambi mapya, kila siku waende katika makosa mapya. Mola anataka kukubali toba zetu, lakini kuna watu wanapenda kumili na kuyaendea shahawat, hawa nafsi, matamanio ya nafsi. Mola anataka kutusamehe, alafu mtu anasema unajua wewe swali usiswali, Mungu akitaka kuingiza motoni bwana atakuingiza, utakuwa umeelewa. Mola kaisha tubainishia haki, kaisha tubainishia batili kwa halal bayyin wal haram bayyin. Halali iko wazi, haramu iko wazi, haki inajulikana, batili inajulikana. Watakaofuata haki ndio hao watakaofaulu, watakuiendea batili hao ndio waliofeli. Alafu unasemaje? Wewe fuata haki, muombe Mwenyezi Mungu akuingize katika rehema zake. Lakini Wake. Wallahu yuridu an yatuba alaykum, Mola anahitaji atukubalie toba zetu. Mungu tayari, ndio maana tuelekea mwezi shahru tauba, shahru Ramadhan, shahru mubarak, yuko tayari kukubali toba zetu. Lakini kuna watu wayuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu ila adhima, kuna ambao wanapenda kuelekea madhambi na kumili huko tena kukubwa mno. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dhaifa. Allah anasema Mola anataka kutupunguzia mizigo tuliyonayo, anajua mwanadamu huyu ni dhaifu, ndiyo akasema wasadaqatu tudhhibu al-khati'ata kama yudhhibu al-ma'u an-nar. Hizi zote ni njia za kutupunguzia mizigo, kwa kuwa sisi ni madhaifu. Wewe pia kuanzia asubuhi mpaka jioni umefanya mangapi? Sasa Mola kwa kuwa ametuumba sisi ni madhaifu, wallahu yuridu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dhaifa, anataka kutupunguzia sisi, kutuwekea nafuu. Kwa jua anajua huyu mwanadamu huyu ni dhaifu, nimemuumba, ana udhaifu mwingi. Sasa kuna vitu katuwekea, ukivifanya vinashusha ile mizigo uliyonayo. Kwa tujitahidi sana katika kutoa sala. Hadithi nyingine anaendelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa minni dhu hasadi wala namima wala kahana wala ana min. Laisa minni, huyo hayuko katika watu wangu mimi. Dhu hasadi, mtu yoyote mwenye hasad hayuko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukijijua wewe ni mtu wa hasad, basi ujue wewe haupo pamoja na Mtume Muhammad. Cha kwanza hicho, jitoe mapema. Wala namima, wala mtu mwenye kusambaza uongo, yule mwenye kusambaza uongo yule, yani mchunganishi, ni tabia zote mbaya hizi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watu wa namna hii hawako pamoja na mimi. Hamazi mashaim binamim, wasengenyaji, watembeaji na uongo, mashaim binamim. Yani kuna mtu anaye kazi yake yeye shaim binamim, ni mtembeaji. Ukiona tu ameingia kwenye nyumba fulani, ndio kupeleka uongo. Qur'an imesema wazi kabisa katika sura Al-Qur'an. Yaani kuna watu tabia yao ni hiyo. Yaani yeye ukiona ameenda sehemu ujue kapeleka taarifa za uongo. Sasa kama una tabia hii Muislamu, alafu wewe uko katika chuo cha mwezi wa Ramadhani, jiepushe usiharibu amali zako, kwa sababu Mtume kakukataa, hayuko pamoja na wewe. Tabia ya kutembeza uongo, kijiwe hichi nyumba hii, taa ule umetoka huku umechukua la huku kupeleka kule. Yaani kuna watu kazi yao hiyo, hamazin mashain binamim. Sasa Mtume anasema wala namima, wala mtu mtembeaji wa anatembeza uongo, wala kahana, wala mchawi. Wewe acha uchawi mapema kabisa, tubia kabla hujafa. Thumma tala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akasoma aya inasema, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, kwamba kuna watu ambao kazi yao ni kuwaudhi waumini wa kiume na wa kike pasina kosa, hawana dhulma yoyote, hawana kosa lolote walilofanya, lakini kazi yao ni kuwazushia uongo. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, kuna ambao kazi yao ni kupenda kueleza, wanapenda, ni hobi yao kurushiana maovu. Leo kwenye simu unakuta wanapostiana, tazama hiyo, tazama hiyo, tazama hiyo. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, watu wanapenda kueleza uchafu na uongo fil ladhina amanu, kwa wale walioamini. Kwa kweli haifai, na hiyo ni jambo Tukimalizia hadithi zetu mbili za mwisho katika darsa yetu hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupigia mfano akisema sallallahu alaihi wa alihi, ma dhi'ibani ja'i'ani ursila fi zaribati ghanami bi afsada laha min al-hirsi ala al-mali wal hasadi fi dini al-muslim wa inna al-hasada ya'kulu al-hasanati kama ta'kulu an-naru al-hatab. Jamani, tujiepushe na husda. Hawakuwa mbwa mwitu wawili wenye njaa waliotumwa kwenda kuvamia zizi la mbuzi na kondoo. Yale maharibifu wanayoyafanya hayajashinda maharibifu ya yule ambaye min alhafsi ala almali, kwa mtu ambaye anakuwa na hirsi, pupa ya kutaka mali. Na Mtume amesema iyyakum walhafs, jitengeni mali na pupa, yani tamaa zile za mbaya. Wewe hutamani dini, unatamani dunia. Hii ni hatari. Walhasadi fi dini muslim, na hasadi katika dini ya Muislamu inaposhambulia. Wa innal hasada la yakulu alhasanati kama taakulu an-naru al-hatab. Yani wale mbwa mwitu wawili wenye kushambulia zizi, wenye njaa, yale mashambulizi hayajafikia daraja ya kushambulia thawabu za mtu kama mtu mwenye hirsi na hasad, namna inakushambulia matendo haya thawabu za mja. Tunamaliza hadithi yetu ya kisa cha Mtume wetu Muhammad alichokusimulia mbele ya masahaba waliokuwa wamekaa msikitini kama hivi. Tufunge kikao chetu cha leo. Hadithi ya Anas bin Malik, hichi ni kisa anakisimulia Anas bin Malik. Naomba emzingatie haya tuyaweke kichwani, tukafanyie kazi kule mtaani, yaani uone namna gani waja wa Allah walivyo. Anas bin Malik anasimulia akasema, kunna julusa ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa kwenye kikao, tumekaa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala, bwana Mtume akasema sallallahu alayhi wa ala alihi, yatluu al-ana alaykum rajulun min ahli al-janna, hivi sasa atatokeza mtu hapa ni katika watu wa peponi. Subhanallah, yaani kuna watu kumbe wanabashiriwa pepo na bado wako duniani. Mtume anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Alafu ni vitu ambavyo mimi na wewe unaweza wewe ukavifanya kama alivyofanya yule, lakini Mtume akatubashiria kuwa ukiwa na tabia hii wewe ni mtu wa peponi kabla hujafa. Ndio jawabu lako. Wewe ni mtu wapi? Msikilizeni huyu mtu wa peponi. Mtume anasema hatatokeza mtu hivi sasa, yatlulu alana alaykum rajulun min ahli aljanna, atakutokeeni mtu hapa ni katika watu wa peponi. Fatala rajulun min al-ansar, kidogo akatokea mtu katika jamaa wa pale Madina, Ansari wa pale Madina, tantufu lihiyatuhu, nywele zake zina bubujika bubujika, zinatematema, yani min wuduihi, kutokana na maji ya udhu. Kad allaqa alayhi biyadihi shimali, amevining'iniza viatu vyake kwa mkono wake wa kushoto. Mtume kambashiria kweli, muda sio mrefu akatokea yule mtu ameshika viatu vyake kwa mkono wa kushoto, anaingia msikitini, ndevu zake zinakuja kuja maji. Anasema Anas, falamma kana al-ghadu, ilipofika siku ya pili, yani kesho yake, qala an-nabiyyu mithla dhalik, Mtume akasema mfano wa maneno yale yale. Fatala dhalika ar-rajulu mithla al-marrati al-ula, fatala dhalika ar-rajulu mithla al-marrati al-ula, akatokea yule mtu mfano kama vile mara ya kwanza.
Falamma kana al-yawmu thalithu, ilipofika siku ya tatu, yani siku tatu mfululizo, Mtume amekaa msikitini, yule bwana hajatokea, anawaambia masahaba zake, hivi sasa kutokea mtu wa peponi. Kidogo kweli wanamuona mtu anatokea. Siku tatu mfululizo Mtume akisema, na kweli anatokea yule bwana yule yule. Sasa hichi anachosimulia Anas anasema, fatala dhalika rajulu ala mithli halihi awwal, yule bwana akatokea katika hali yake vile vile ya mara ya kwanza. Falamma qama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume aliposimama kutoka kwenye kile kikao, tabaahu Abdullah ibn Amr, akamfuata Abdullah ibn Amr. Yule bwana akafuatwa na Abdullah ibn Amr, akaenda akamwambia, faqala inni dahaitu abi faaqsamtu anni la adkhulu alayhi thalatha fa in ra'aita an tuwiyani ilayka hatta tamdiya. Akamwambia, bwana sikiliza, mimi na kidogo nimepishana na baba yangu, hatuelewani kidogo, tumekwazana, na mimi nimesema sitorudi, nimeapa sitorudi nyumbani mpaka siku tatu zipite ndio nitarudi. Kwa nimekuja bwana, unipe hifadhi nilale nyumbani kwako. Abdullah ibn Amr alikuwa anakusudia ni kutaka kujua kwa nini huyu bwana amebashiriwa pepo kwa muda wa siku tatu. Kila siku bwana Mtume Muhammad anasema hivi sasa atawaingieni mtu wa peponi, anatokea yule bwana. Sasa huyu bwana wenzetu walipokuwa wanajua namna gani ya kufuatilia habari ya kheri, sio ile kufuatilia mambo mabaya, unafuatilia mtu kwa ubaya. Fuatilia watu wajue ni kheri gani na yeye aifanye. Kwa kufuatilia kule kunaruhusiwa ili mtu kujua ni kitu gani anafanya na yeye ili aweze kufanya, sio ile wala tajassasu, ambayo ile wala tajassasu maana yake ni kuchunguzana kwa ubaya, kwa kutaka kasoro, ujue kasoro za mtu kwa ili kutangaza huko mitaani. Hiyo ndio ilikatazwa. Lakini hii kufuatilia kheri, kumjua anafanya nini ili na wewe uige, hii Uislamu umeruhusu. Idhhabu fatahassasu Yusufa wa akhihi wala tayasu min rauhillah, nendeni mkamfuatilie na mpeleleze mjue ndugu yenu Yusuf yuko wapi, na wala msikate tamaa katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa pia hata kupeleleza mtu akija nyumbani kwako anataka kuoa, lazima umfuatilie ili ujue tabia zake, mwenendo wake, ili ukabidhi binti kwa mtu ambaye ni salama. Kufuatilia kwa namna hii kwa kuwa ni kwa kheri, si vibaya. Ile tajassasu ambayo tulikatazwa, wala tajassasu, iliyokatazwa ni ile kufuatilia. Wewe unafuatilia makosa tu ya mtu, yale madhaifu yake, mapungufu yake, ili ukayatangaze mitaani, hamna lolote hiyo. Wakati anasema unafikiri ndio kukamilika kabisa, kumbe mwenyewe basi na mtu ni dhaifu vile, wa khuliqa al-insan dhaifa. Lazima fahamu kwamba mwanadamu kaumbwa ni dhaifu hata wewe. Kwa hiyo bwana akaenda na akapewa hifadha mle ndani. Sasa kazi yake yeye usiku halali, anachunguza anafanya ibada gani, yaani anakesha. Anasema katika hadithi hii kwamba idha ta'arra, yani idha staiqadha, anapoamka ala firashi, kwenye kitanda chake yule bwana yule ambaye anasifiwa kwamba ni mtu wa peponi, dhakara Allah azza wa jalla, yani akigeuka hivi anamtaja Mwenyezi Mungu usiku, akishtuka akigeukia upande wa pili analeta subhanallah, Allahu akbar. Sisi sijui watu tunageukaje, tugeukaje, lakini utakuta mzigo upande wa pili, mzigo unaendelea. Kumbe ukigeuka unakuzungumzia Allah, subhanallah, taja Mwenyezi Mungu, unageuka upande wa pili. Kuna wengine walipolala ule upande ule ndio tayari kuchukuliwa jumla wapelekwa mpaka hata zurtumul maqabir. Sasa ikiwa wewe Mola unaweza ukajigeuza, ujue bado roho ipo. Utaje Mola. Kwa hiyo bwana ilikuwa hivyo. Yule bwana akawa anafuatilia, anamwangalia, anasema Lam asma'ahu yaqulu illa khaira, kwa kweli sikumsikia kwa chochote alichokuwa anakisema, ila ninamsikia anasema mambo ya kheri, kwa maana anataja adhkari. Falamma madat thalathu layali, alipopita masiku matatu, anasema wakitu an ahtakira amalahu, nikakaribia kutaka kudharau amali yake. Akamfuata kwamba ya Abdallah, lam yakun baini wa baina abi ghadabun, haikuwa baina yangu mimi na baba kwamba nilikwambia mara ya kwanza kwamba tuna ugomvi na baba. Yaani yeye alidanganya kwa maslahi ya kutaka kheri. Sawa, alisema kwamba mara kwanza amemwambia bwana, mimi na magomvi na babangu, nimesema siturudi kule ndani ya siku 3, kwa naomba unipe hifadha ni nilale hapa kwako. Lakini lengo lake ni kutaka kujua anafanya nini yule mtu. Akamwambia kwamba sikiliza, mimi sikuwa na magomvi yoyote na babangu, wala haja wala nilikuwa sina mpango wa kuhama, walakin sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu lak, nimemsikia Mtume anasema kuhusu wewe thalatha marat, mara tatu, kwamba yatluu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, atatokea kwenu nyinyi mtu ni katika watu wa peponi. Ukatokea wewe, fatalata anta thalatha almarrat, ukatokea wewe mara tatu, siku tatu mfululizo unatokea wewe. Faarabtu an awiya ilayka faanzura ma amaluka, nikataka nije nilale kwako nipate mafikio kwako, ili nijue, nitizame, nikuchunguze ni amali gani unaoifanya. Faaqtadia bika, ili nikuige. Sia wenzetu walikuwa wanafanya ili nikuige, sio ili nikudhalilishe. Sisi tunafuatiliana ili umdhalilishe mwenzio. Mola atukinge na tabia hiyo. Falam araka amilta kabira amali, sija kuona kama umefanya amali kubwa, na kuona tukigeuka unasema subhanallah, alhamdulillah, hivi. Akasema fama alladhi balagha bika, ni kitu ambacho ni kipi ambacho kimekufikisha katika daraja hiyo? Ma qala Rasul sallallahu mpaka akafikia kusema Mtume hayo anasema. Yule bwana akasema ma huwa ila ma raait, hakuna isipokuwa hicho nilichokiona nikigeuka mimi usingizini na mtaja Allah, hicho ndio nilichokiona, sina kingine. Anasema Abdullah bin Amr, falamma wallaitu, pindi nilipogeuka kuondoka sasa, daani, akanita. Somo letu liko hapo. Faqala, akasema ma huwa illa ma ra'aita ghaira anni la ajidu fi nafsi li ahadin min almuslimina ghisha wala ahsuda ahada ala khairin a'tahu Allahu iyyahu. Ndio majibu alio. Sikiliza bwana, mimi unaponiona hapa ni yale uliyoyaona usiku, lakini mimi simfanyii ghishi yoyote, simtapeli yoyote, wala simkusudi yoyote katika kheri ambayo Mola aliyompa. Haya ndiyo maisha yangu. Faqala Abdullah akasema hadhihi allati balaghat bika, hili ndio lililokufikisha katika hiyo daraja ya kusifiwa kuwa ni mtu wa peponi. Sasa sisi tuondoke na sisi tujipambe na sifa za pepo zako peponi. Ni mambo matatu: usifanye ghishi. Sasa kwanza mtaje Mwenyezi Mungu, kuwa na tabia ya ukilala wakati umepata bahati kugeuka upande wa pili, mtaje Mwenyezi Mungu, leta adhkari pale, ugeuke upande wa pili, la kwanza. Lakini usiwe na ghishi, usimtapeli yoyote. La tatu, usimfanyie husda yoyote katika kheri ambayo fulani amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo mangapi? Matatu. Ukiwa na sifa hizi tatu, utakuwa na wewe umeingia katika watu waliobashiriwa pepo kabla hawajafa. Tutayaweza hayo. Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tuwe katika watu wenye sifa kama hizo inshallah. Mola ajalie chetu katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama, atuondolee adhabu ya kaburi tutakapokufa. Allahumma arzuqna qabla al-mawt tawba wa 'inda al-mawt shahada. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Sallallahu ala nabiyyina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.